Well, hope mambo yako yanaenda poa kabisa. Nikukaribishe basi kwa wakati mwingine tena ambapo nimekujia na habari kuhusiana na Wema Sepetu. Eh bana, najua wengi mtaanza kujiuliza kwamba Wema Sepetu amefanya nini au ni kitu gani ambacho kimefanya azungumziwe tena kwa wakati huu ama kwa muda huu. Anyway, story nyingi sana kuhusiana na Wema Sepetu. Najua nyingine yani ya kubidi tu zidump, lakini zile ambazo unapaswa kuzifahamu wewe na ndio tunakusogezea hivi kama ifuatavyo. Well, kama unataka kufahamu nimekuja na story gani ama nimekuletea jambo gani kuhusiana na Wema ama nimekuja na kitu gani cha kukushirikisha kuhusiana na Wema, basi nakusihi ukae mwanzo mpaka mwisho wa hii story ukiwa nami Mary Joseph. Nimekuletea udambu udambu wote kuhusiana na Wema Sepetu. By the way, unakumbuka mara ya mwisho kumzungumzia Wema ilikuwa ni zile tetesi ama uvumi kwamba eti kapata kipigo kichafu ama kibaya, akawa hali mbaya sana Muhimbili. Well, lakini right now nimekujia na story nyingine ambayo ni tofauti kabisa. Hope utaipenda. Sasa cha kufanya tu kama haujasubscribe channel hii nikukumbushe tu namna ya kusubscribe. Fanya hivyo sasa. Cha kufanya ni kwenda chini ya hii video, then utakutana na neno la subscribe, kwa mbele utakutana na alama ya kengele, pia utaibofya. Wema Sepetu tumuite nani? Tanzanian sweetheart. Of course ni mdada ambaye anafuatiliwa sana na watu wengi mno, na ndio maana hata unaona kabisa kwenye followers wake anakimbizana na Zari the Boss Lady, tayari kashafikisha milioni 7 followers, na unaona kabisa kwamba mtu mpaka kufikisha hapo anakuwa na vitu fulani hivi so interesting na vya kufanya mtu azidi kumfuatilia maisha yake, lifestyle yake na kila kitu ambacho anakifanya. Huwezi ukamfuatilia mtu ambaye umpendi, though kuna watu ambao wanafuatilia wale watu ambao hawapendi ili tu kujua kwamba huyu amefanya kitu gani leo. Hiyo inaumiza sana. Yaani epuka sana kumfuatilia mtu ambaye umpendi kwa sababu itazidi kukuumiza. Sasa ukishajua maendeleo yake kwamba anaendelea poa kabisa, itakusaidia nini? Au ndo vile unataka tena kujua vile ambavyo amedrop au amedondoka. Unajua anguko la mwenzako mara nyingi sana, amini anguko lako mara nyingi sana huwa ni faida sana kwa adui zako. Ndio maana huenda kuna wale maadui ambao kuna wale watu ambao wanawafuatiliaga wale watu ambao hawawapendi, na ndio maana Wema Sepetu mara nyingi sana huwa anamwaga sana mapovu ya kwamba yani watu wengi sana wanamdisi na kumuita majina ya ajabu ajabu. Anyway, kabla sijakupeleka kwenye habari ya leo kwamba Wema Sepetu amekuja na kitu gani tena, ngoja nikusomee kuna posti fulani hivi ambayo Wema aliposti na kutumbua design fulani hivi kama kuwasema wale watu ambao wanamfuatilia sana. Siku chache zilizopita aliposti picha ya kama ku pay attention ama kuweka watu attention kwa Cook with Wema Sepetu ya this week, akaandika pale, then akaandika download subscribe Wema app. Akaendelea akashusha sapovu lake na kusema alafu kuna pumbavu mmoja anatamani kumpa matusi ya nguoni kabisa, ila wacha ni mstahi sababu ya mwezi eti haiwezi saidia kitu at the end of the day. Anyway, but just a quick question, hivi nyie wanainsta wale kindaki ndaki nyie bila kumtusi mtu au kumkashfu hamsikii raha eh? Alafu sasa 90% ya wanaokutukana wanatia huruma, yani ni vichefuchefu. Get a life, maisha ya mtu ambaye hana faida wala hasara, wewe yana kuhusu nini? Jifunzeni kufuatilia maisha yenye impact na yenu. Ukiona sina msaada kwako, whatever I do, I don't need your stupid opinion. Bora watutafute waandishi wa habari na watuseme wao, maana tunaleta maana kwa their lives. Kuna muda mtu unaweza jiuliza Insta for what, ila tunahitaji Insta kwa maisha yetu. Najua kusema hivi haisaidii chochote and won't make you stop with your low lives. Hii ni kwa wale wa mwaga porojo za kishamba zisizo na maana, but it feels good to let it out. Unajua kama kuna kitu ambacho kinakudokoa dokoa huku moyoni au kinakuumiza umiza, yani bora hata ukiseme, yani bora hata ukiteme kidogo inakuletea kwako afueni. Ndio maana hapa baada ya yote aliyomaliza kuongea Wema, mwishoni akasema but it feels good to let it out. Yani ni kwamba kwake ni imesaidia kidogo sababu kakitoa, ila ni dukuduku lake sana kwa wale watu ambao wanamjaji, wanamdisi na kumfuatilia. Na amesema bora hata wafuatiliwe ama watafutwe na waandishi wa habari, kwa sababu waandishi pale watakapokuzungumzia au utakapozungumza nao, jua kabisa kwamba wao maisha yao yataenda poa, kwa sababu kile ambacho umekifanya, yani ile ndo pesa ama ile ndo maisha yako kwa namna moja nyingine. Lakini kuna watu ambao wanakufuatilia, yeye mwenyewe akasema hadi wanatia huruma ukija kufuatilia background zao, maisha zao na Vitu vingine kama hivyo. Na kuna posti nyingine akatoa povu kabisa, akasema kabisa yani hapendi wala watu ambao wanamuita nyumbu, yani bora hata wamuite ile, yeye anapenda sana kuitwa kama twiga, unajua vile umbo lake lipo kama twiga. Anyway, nisiongee sana, lakini issue kubwa ni kuhusiana na Wema Sepetu bana. Kama unajua kabisa kwamba kila wiki yeye huwa anakuja na kipindi chake cha Cook with Wema Sepetu ambacho huwa anawaunganisha pale wasanii wengi wengi, yani ni kwamba kila wiki anakuwa na star fulani hivi kwa ajili ya kupika naye, lakini na kuzungumza mambo mengi. Kwa hiyo tunapata kufahamu vingi sana kuhusiana na huyo mgeni wake ambaye yuko, kama tumeona tayari ameshapiga story na Harmonize, unajua ameshapiga na story na watu kibao tu, hata Lulu Diva, hata na Lina, umeona. Lakini sasa hivi sasa kuna mtu special kabisa from WCB hapa sasa ndio amefanya kuweka yani kachafua mtandao baada ya kusema kwamba this week kwamba yani Wasafi Classic watakuwa ndani ya mjengo, na akasema kabisa tusije kulaumiana jamani, mdownload mapema kabisa, kwa sababu kadri muda unavyozidi kwenda kutakuwa na jam kubwa sana, kwamba kila mtu anataka yani ile download your application ili kujionea kwamba ni msanii gani kutoka WCB. Matokeo yake unaweza kuona kama mtandao unakuzingua hivyo, afu kule mambo tayari yashapostiwa na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo yani baada ya Wema kutangaza hivi na amezungumza, lakini mwenye hakumalizia kwamba ni mgeni gani ambaye atakuwa hapo, na watu wengi sasa kufanya ile yaani kuumiza vichwa na kufikiria kwamba je, ni nani kutoka WCB. Unajua kwamba na hakuna mtu yoyote kutoka WCB ambaye ameshawahi kufanya naye hiki kipindi hapo kwenye Cook with Wema Sepetu, hajawahi kabisa. Kama unapozungumzia Harmonize, Harmonize sasa hivi ni Konde Gang, wala sio huko, hayupo kwenye lebo hii ya WCB. Sasa tu moja kwa moja comment zao zimeangukia kwa Diamond ama Zuchu. Sasa nikajiuliza kwa nini wasingefikiria watu wengine, kwa sababu WCB kuna watu wengi mbali na Diamond, mbali na Zuchu, kuna wakina Lavalava, kuna wakina Mbosso, kuna wakina Rayvanny, unajua kuna wakina Queen Darling. Sasa hapa lakini comment nyingi zimeangukia kwa Diamond, na kwa sababu labda huenda kuna ule ukaribu fulani hivi unaendelea kati ya Dai pamoja na Wema, ndio maana mafikirio ya wengi sana yamekuja huku kwa hivyo, yani kwa Diamond, lakini pia na Zuchu. Unajua vile Zuchu kama damu zimeendana na Wema, kwa sababu hata kazi zake nyingi, I mean baadhi ya kazi Wema huwa anamsupport kwenye Instagram page yake, mara nyingi anaposti nyimbo za Zuchu na kutuambia kwamba tumfuatilie, tusubscribe ama tufanye nini, unajua tumtazame na vitu vingine kama hivyo. Kwa huenda hawa miongoni mwa hawa watu wawili watakuwepo hivi, watu wamekaa yani vile ule mkao wa kusubiri kwa hamu kwamba ni nani ambaye atakayefanya kipindi na huyu ama atakayekuwa jikoni na Wema Sepetu. Hii kitu aisee, najua watu wataisubiri. Na ikiwa ni Diamond, watu wanapata kufikiria kwamba hivi ni maswali gani ama ni kitu gani ambacho kitazungumzwa, atazungumza kitu gani, kwa sababu ni vingi sana huwa vinazungumzwa kwenye kile kipindi kama haujawahi kukifuatilia. Na kama ni Zuchu, je, story gani ambazo zitapigwa na Wema hapo jikoni, na je chakula kitapikika kweli ama ni vipi? So nakupa uhuru wewe na mtazamo wako wa kutoa mtazamo wako ama comment yako na kuhisi je, ni nani ambaye atakuwa jikoni na Wema Sepetu this week kwenye Cook with Wema Sepetu, ambaye vile vile ni ambassador, brand ambassador wa Red Gold. Anyway, sijui kwako itakuwa vipi, ila ndo hivyo, nakupa uhuru wa kudrop comment yako, maoni yako kuhusiana na hii. Unahisi ni miongoni mwa watu hao wawili ni Diamond ama Zuchu, au ni nani kutoka WCB ama Wasafi Classic ambaye atapiga story mbili tatu, lakini pia na kupika na Wema Sepetu kwenye Cook with Wema Sepetu? Basi uta drop comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.
So na wote tunataka kuona vitu vizuri, na nimewaahidi mashabiki zangu kwamba nitaendelea kuwapa vitu vizuri. So sio tu Cook with Wema Sepetu ambayo itakuwa inaonekana, lakini kuna vipindi vingi kama nilivyosema hapo awali tutakuwa tunavirusha, vikiwemo vipindi ambavyo vinanihusu sana mimi na maisha yangu, na vipindi vingine ambavyo vitakuwa ni nadhani nitakuwa ni mafunzo pia to a lot of people out there, sana sana wadada, wasichana ambao wananiangalia mimi kama role model wao. So yeah, pretty much that's it.
Mi naombi, naamini wengi wanatamani labda kufahamu mambo mengi kumhusu Wema Sepetu, lakini kama waandishi baadhi yao almost karibia wote tumekuwa hatupati nafasi hiyo ya kuongea na Wema Sepetu, na inapotokea chance kama hii watu wanatamani vitu vyao pia waweze kuviuliza na kuvifahamu zaidi, lakini inapokuja swala la maswali huwa tunabase zaidi kwenye kitu ambacho Wema amekiintroduce.
Ndio. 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 Ndio.
So nilikuwa naomba At least maswali matatu tuombe tofauti na
Okay. Ulikuwa unaombi kwa ajili ya hapa.
yeah, kwa ajili ya.
Nilikuwa nataka kuongelea sana kwa sababu kuhusu application yangu. Nimekuwa niko mzito sana kufanya interview kwa sababu nilikuwa najua kabisa kwamba kuna kitu gani nakiandaa ambacho ni application. So nilikuwa naona kwamba nikifanya interview kutakuwa hakuna exclusive when it comes to the application. Na ndio maana hata kabla sijaanza kurusha kipindi nilirusha ile interview yangu exclusive ambayo niliongea vitu vingi sana. So kila kipindi cha interview nimesema kwamba nitakuwa najijengea at least kila baada ya miezi mitatu minne nafanya tena interview ambayo nitajibu maswali mengine yote. This is why, I mean this is the reason why, kwa sababu nimeona kwamba
Push push ila kuvuta na sitisha kwani.
Wanataka tufanane, hatufanani nao. Habari zetu wanazo hatuzijui zao, stori zetu wanatoa kwa dada zao, na wao wanasoma kwenye mitandao.